Nakwambia ni bulanda weza kujua. Jana pale Migori, Oburu Odinga na Junet wamekuwa pale, alafu Junet anakuja na siri anaambia Oburu Odinga kwa masikio. Alafu si mnajuanga Oburu Odinga wajapata DJ mwenye ako na akili. Sasa huyo DJ kumbe alikuwa anatumia simu na hiyo simu haiwezi mute mic. Sasa Oburu Odinga, Junet akaanza kumwambia siri kwa masikio. Jamaa amejianika tu live jana pale hivyo, walijisahau kama mic iko on. Hebu sikizeni hivi.
Hatuwezi kuwa bila power.
Migori ni kuja kuuliza kama ndugu yake anaweza oa yeye. Eh? Kitu ya kwanza ileta Oburu Migori ilikuwa kuja kuuliza ndugu yake kama anaweza oa Aida. Ndio alikuja Migori mara ya kwanza. Anautoe salamu yake kwa Kijaluo.
Oh, jodalawa ung'e ni an oora Migori ka. Koro jagem maka jakom ogo simo ni mondo anyisu jo Migori ni mondo mi odhi dalawa Sakwa kucha mondo obed dhako mondo Raila okende. Ng'ama nobiro kaeri kelo dhok ma momoso jogem modak ka ne en Oburu Oginga ni an mana kelo dhok. Koro Aida wacho ni mondo amosu jo Migori kaka ng'ama or akelo ukaw mosne. Ukaw mosne. Ukaw mosne.
Ya kwamba 2027 sisi hatusindikizi mtu kwa harusi. Tunataka vitu viwekwe kwa meza, tunataka tupate MCAs wengi, wabunge wengi, senators wengi, governors wengi na deputy president pia inakuja ODM. Wapende wasipende. Wangapi wanakubaliana mimi hiyo nione kwa mkono?
Sasa Junet Mohamed amesema watapata viti zote mpaka deputy president. Kama hawatapewa deputy president, ODM ya Oburu itaenda kwa wale watu wengine. Itaenda kwa wale watu wengine. Hapa kimeanza kuumana. Tulisema June haitafika kama hawa watu hawajakosana, Oburu Odinga na timu yake na timu ya UDA. Watakosana mapema sana. June haitafika kama hawajakosana. Unaona sasa wamesema kama sio deputy president hakuna makubaliano mengine wataongea na Kasongo. Hakuna makubaliano mengine itakuwa kati yao na William Ruto. Kama sio deputy president, wamesema MCAs watakuwa nao wengi, MP watakuwa nao wengi, sasa pia maseneta wengi, magavana wengi, alafu deputy president lazima wapewe. Kama sio hivyo wanaenda kutoroka Ruto. Huyu ni Junet Mohamed. Huyu ni broker mwenye aliletwa hapa. Na ni kama message ya M-Pesa haiingii venye yeye huwa anataka. Hiyo message huwa haiingii venye yeye anataka. Ni kama anataka aongezewe pesa lakini wamekataa kumuongezea. So ukisoma mood ya Junet Mohamed, kukosana iko. Ni ile hawajaweka wazi lakini washakosana. Washakosana lakini hawajaweka wazi. Na one time sisi tunangoja tu, sisi tunawaonea tu 18. Sababu sisi tunajua ukora. Ukora ya kina Junet tunaijua. Na hiyo ndio wanaenda kufanyia tu Kasongo mapema.
But there's this story that he's getting instructions from Junet and Wanga. There's even a video where Junet was telling him what to say on stage.
Huyu anatusumbua mbaya.
Huh?
Junet anatusumbua mbaya.
Junet anasumbua aje sasa?
Mbaya. Mbona hata anataka niongee huko bana?
Basi Junet was the one even begging this guy to talk. Na wewe unasema umechoka.
Mimi Junet, mimi na support Junet. Junet hakuna mtu mwenye anasumbua.
Mimi
Unajua Junet anapendanga ukweli, kusema ukweli.
Si atukwelaje watu bwana Kimbikimbi.
Junet sio kateli bodi.
Bwana Kimbikimbi, bwana Kimbikimbi.
Junet
Ambia huyu jamaa huko.
Junet
Hao watu wasaidii watu bwana. Wewe Junet rafiki yako amekuchukulia nani?
Hata kama
Hata ameweka kazi. Nani kama rafiki yako? Nani? Na umesikia Junet ameandika nani kazi? Nani? Nani? Kama usiku kuambia tu Oburu, Sema wewe Raila hivi nini.
Sijawahi pelekea.
Peke yake ndio
Ona, mimi sijawahi enda kwa Junet nikamwambia nataka uniandikie mtu. Siwezi mblame.
But
Wewe umewahi enda kwa Junet ukamwambia Junet, Niandikie mtu.
Message ni nyingi. Bwana, watu unajua venye watu wanajua, unajua watu wakisikia tuna support tu tamu, wanajua tu vizuri.
Tuko poa.
Tuko maybe ni sisi tukipiga tu simu moja tu pap, mtu anafanya nini? Anapata kazi.
Anapata.
Sisi pia tunajua hivi kitu kama hiyo. Mimi niko na, si hata sina namba ya Junet, niko naye. Lakini nikipiga simu inakuja leo na hatapatikana, nipige kesho asubuhi. Maybe akipatikana atachukua simu yangu. Ipatikani.
Gole ogudu waneni maber.
Ma ma Mos, ma Mos.
Tipo ng'eny, tipo ng'eny. Kete kugudu bathe matin waneni maber.
It's okay. It's okay.
Ikiendelea moke. So wewe umesema unatafuta Junet na patikani. So una feel because hapatikani, but he's a busy man. Kwani Junet anahanga anangoja simu yako?
Bana Bana, tumepigania ODM. Si hata hakuna mwenye atujui bwana.
Sana, sana, sana.
Unajua mtu akifikiria tunaongea pale. Maybe wanajua, maybe sisi ni mtu tukipiga simu. Si hata tuna namba yao. Tuko na namba yao. Inafaa mtu akileta shida, mtu akileta shida yake kwetu, tukiambia bwana, kuna mtoto mwenye amesoma lakini amelemewa hii na hii na hii.
Tena wamekusave. Tena wamekusave.
Oh, Junet, saidia huyu mtu hivi na hivi. Si hiyo ndio inafaa kinatusaidia nayo. Na kama kitu kama hiyo haiwezi fanya, anatusaidia na nini? Kusema Ruto tutam kuja tugawe, Ruto tugawe vitu. Hiyo itatusaidia.
But wewe huyu ana misunderstand Junet.
Ehe, wewe unachukua Junet aje?
Ini misunderstand Junet. Hujawahi approach Junet. Maybe unaandika tu message. Poki approach Junet. Obinna, unaona hapo ODM, hata kama watu wanasema Junet ndio mtu sasa ako na roho safi, then kufikia Junet sasa ni rahisi kabisa.
Kimbi kimbi.
Anyisi gima ng'eyo.
Kimbi kimbi. Nataka uniambie bwana, Junet rafiki yako. Nataka uniambie mimi kama kimbi kimbi bwana dongi taguri. Si umesema bwana,
Tagro kata.
si umesema unateseka. Na mbona unateseka na unasifu Junet hapa?
Cheki Obinna. Lazima nisifu, lakini chenye nakwambia umesema sahi.
Usifu tuketunegi.
Ne, hapa awachi ni amesema saa hii si Omosh amesema eti hata tukikuwa marafiki na hao wakubwa chenye wanatusaidia nayo hakuna. Si ni ukweli? Being unasifu mtu, Being una support mtu, una support Chelsea ama Man U?
Na mbona unamsifu sasa? Unamsifu? Mimi ni fan 001 wa Manchester United.
Kama wewe ni fan wa Manchester United, inakusaidia na nini?
Napenda timu, napenda tu Hivyo tu.
Si hata mimi napenda Junet. Yes, hivyo tu. Yawa.
Continue. Sasa yeye hakuna, yani wewe bora tu wewe.
Mbona unataka mpende na reason?
Wewe
Obinna, lazima uwezi, for example huwezi penda kimbi.
Koro reason ni Mariero Manchester inango. Reason yako ya kupenda Man U.
Bwana ile ni Sasa Manchester na United inaingiliana aje Obinna?
Ndio What the comparison?
Inaingiliana aje?
What the comparison?
Manchester United, Manchester United kucho England te na Junet ni mtu wa Kenya hapa Migori. Inaingiliana aje bwana?
Chenye inataka uelewe.
Kuna Oga Obinna, mimi nasema hivi, unaona kwa sahihi.
Haya.
Oh. Mimi nimeteseka. Najua vitu zote nimefanya nini, nimepitia. Mimi sio mtu wa kutumika. I think nimetumika miaka mingi. I think mimi ndo nilikuwa natumia almost leta enda kwa bunge, oh, watu ni wangapi, ingiza kwa gari, waende Kamku, waende Kamkunji. Lakini mtu anakutumia do yenye tu watu wanaingia nayo kwa basi na wanapeleka maandamano, lakini mtu ndiye akupea sasa, oh, sasa hii pesa chukua ichange maisha yako.
Change maisha yako.
Hiyo naye hakuna. Inafaa sasa hata sisi tunaishi huko huko Karen, unaona?
Karen, Lavington.
Karen. Lakini hawa jamaa hizi vitu tunafanya faida yao tu ni sisi tuamuka asubuhi tubebe magunia tuende kazi. Lakini kuna watu si ati kuna wenye wa benefit, kuna wenye watu wanafanya nini? Wana benefit. For example mtu kama mimi mnatoka Siaya. Kwetu ndio stima nini, inaitwa aje? Ile ni ya stima yote.
Pole, transformer.
Transformer ya Kenya mzima inatoka kwetu Siaya.
Mark.
Sisi ndio tuna stima.
Energy.
Hata sasa hivi ukisema Obinna ngi tunazima na Siaya. Unanipata? Lakini tunataka tuambiwe mtu kama mimi Omosh nishapiga picha na Wandayi.
Wandayi.
Mtu anajua Omosh anajua nani? Omosh anajua Wandayi. Which means akuna connection na Wandayi.
Wandayi.
Sasa watu wa stima wote wenye wanasoma stima wananipigia simu. Omosh bwana, si ongea na bosi. Wafanye nini?
Watupe kazi.
Watuandike kazi. Lakini hiyo ndio afanye nini? Hatuoni. Unaona?
So you believe that everybody that knows Wandayi, Wandayi should give them a job.
Because you know Junet, so you assume Junet needs to help everybody. You assume also me, everybody I know, I need to help everybody I know.
Hata mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu.
Wewe hujui mtu mmoja mwa Junet amesaidia?
Niambie nani?
Si huyu.
Huyu anateseka kama mimi bwana, hata huyu anateseka kuniliko.
Wacha nikwambie kitu yenye tunafaa tuelewane hapa. Obinna. Unajua sahii hata inakuwa ngumu kupiga picha na mheshimiwa yeyote. Juu unapiga tu picha unatoka pap messages. Niko na kitu fulani, niko na mchango, niko na matanga, nalala njaa. Unaona? Sasa nafika mahali hata kupiga picha hata na Obinna ni shida.
Okay.
Juu ukipiga hata picha na Obinna mtu ameshakuletea bill.
Na juu inafaa sisi ndio tupewe pesa mingi zaidi. Sisi ndio tunajua ground.
Ni ukweli.
Sisi ndio tunajua ground inafanya nini, inasema nini.
Nataka nini eh?
Lakini tu kuna tu wale tu bwenyenye tu, hao tu ni wao tu. Wako tu bako na security. Juzi nimeona kitu ilifanyika Kakamega. Mimi kwa Musa haikunifurahisha. Kuna goon, alikuwa anaitwa goon. Mtu alipigwa hadi akauliwa. Juu alikuwa ati ni goon. Sasa kuuliza, mbona upige ndugu yako mpaka ufanye nini?
Uue.
Mpaka uue. Ati sasa huyo mtu asupport mwenye unafanya nini?
Una support.
Mwenye na support. Na sasa hiyo maybe mwenye amekuleta hapo, umetoka from Nairobi mpaka Kakamega, umepewa mia ngapi?
500.
Umepewa 500, si ndio? Umepewa 500. Hiyo ya kukubeba amefanya nini? Amekulipia, anakupeleka naye. Wewe ukifika pale unajua tu ni mtu tu. Basi hata kama unajua tu mtu asupport mtu mwenye anafanya nini? Na support, unaona?
Una support.
Unafuata wewe kwa tuna ule tu utu tu.
Ya ujamaa.
Huyu jamaa tu ni mtu tu.
Our brothers are misunderstanding or the meaning of 10-point agenda. They are saying that when it comes to 7th of March, that that is going to be the divorce of ODM and ODA. I'm telling them that that will not happen, and it is not them. It will not happen.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.